Hii nyimbo ambayo tunaenda kuiabudu is a prophetic song. Ni nyimbo ya kinabii kwa ajili yako ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yako. Yatafakari maneno yake na tamka toka kwenye kilindi cha moyo wako. Karibu watumishi wa Mungu.
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako.
Funga macho hapo ulipo. Yes, Lord.
Basi ikiwa iko ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa raha ya niwapendao. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, marafiki zangu wakujue. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako na ndoa yangu. Emwambie Bwana, funua neema yako, funua neema yako, familia yangu ikujue, familia yangu ikujue. Funua neema yako Bwana, funua neema yako, marafiki zangu wakujue, marafiki zangu wakujue. Funua neema yako Bwana, funua neema yako, familia yangu ikujue, familia yangu ikujue.
Oh Lord.
Funua neema yako Yesu, funua neema yako na watoto wangu wakujue, na watoto wangu.
Is a prophetic song.
Mwambie Bwana, funua funua neema, familia yangu ikujue Yesu, familia yangu.
Alazara zia lazata ya laza. Azila azela la zia laza ta ya laza. Azekete laza la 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 zia laza ta ya laza. Ezekele lele bosata ilaza kala la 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 laza ta ya laza.
Funua neema yako Bwana, funua neema yako Yesu, na watoto wangu wakujue Bwana.
Riza ta ya laza la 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 la. Eze te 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 te.
Funua neema yako, funua neema yako Bwana, familia yangu ikujue, familia yangu iko, funua neema yako.
Oh shatia la da. Oh zibra tiki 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 tiki. Ira di da di da di da to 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 la la la. Eh ha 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 ha. Okay ke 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 ka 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 ka.
Watoto wangu wakujue, na watoto wangu wakujue neema yako,
Izalia zala za la basata ya la. Oh zila zika la niskala dia. Oh shila dinaskalina.
oh, neema yako,
Ole teina sila nasanaya.
oh, neema yako,
Olikina la mazula la nayala. Ole besete ya lika no sataya lana.
oh, neema yako.
Ole le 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 le.
Everybody say, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako.
Ushintai dasikitai. Oh shata ya la kazata. Reveal your grace. Zika lanus kalabaya dakala dasaya.
Funua neema yako, neema yako Bwana, neema yako,
Ikanina, ikaninai, nai na ina gota ya naya nakanai, ripo zibra nus kelea kana inai, utaya talagada brakata yada yada katai, otodelelelele santa ila, ika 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 na yakania, ehehe, jalaba sayala, olelelelele santi zalinta, ulezente ilazina la la la, ibahaza bakaya bakasataya.
neema yako Bwana. Neema yako Yesu, neema yako Bwana, funua neema yako, neema yako Bwana, neema yako, funua neema yako, neema yako, familia yangu ikujua Yesu, neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Yesu, neema yako Yesu, neema yako Yesu, neema yako Bwana, oh, neema yako, neema yako, neema yako Bwana, funua neema yako, neema yako, neema yako,
Oh ye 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 kansata la gazi la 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 losa. Ribasati la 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 kensetea. Ole ke la zia la namasana ya na ya na. Ehe zelabasiala. Ezalabasiala. Ezalabasiala. Ozalabasiala. Ilabasiala la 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 mandiala. O shetekere branis kalaba. Utayana makana makana ya. Ita ta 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 ta.
neema yako Bwana, neema yako Yesu,
Yes, Dodoma wakujue.
Dodoma wakujue, Dodoma wakujue.
Neema yako Bwana, neema yako
Funua neema yako.
Bwana, neema yako Bwana, neema itakosote ya neema yako Yesu, neema yako Bwana Yesu, neema yako, funua neema yako Bwana,
Ila zialanus kelea oshira la lia la li la li la la ole bakitia la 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 lantaila ika ika ya ita ya naskala bakata ya manda ya la eta la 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 eh ishati shati shati kalila la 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 ntaida itabajata karabaka dabakata eh ay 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 magina gina magona na magona ina magona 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 igana magona rantu pradi salai elei salai lola lila la la ida intaya kita bakita kita lalaido sheli ala azula lila la la lila la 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 kentaida pradikala azanaka yana kanana nanagontaido ila dida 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 kata yala ye kanti likanai kantina nina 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 mona ya etayali kazia lada basula kalila kalila lila magona isoloa etebrakia solai gotayana kasodo etayala basala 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 ela basala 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 dosa ila basala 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 dosa era basala basala dosa ela basala basala dosa isholi la di la li la li la montai enamantoi elakina mantoi di pranuya orikizula ezobragi dabakataya magisai ehehe ala la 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 lantai ila la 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 lantai gele la la lantai adobredi la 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 ehehe zalabasata rinta brada kazabrakataya ito to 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 la ekelelelelele masantai elalelele kesete masantai la ila la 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 santai lo la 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 santai lo iya ekelelelelelele ba ila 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 ba talalia ele basala basala la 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 imanto ila kuzaleka dabrakia noso da ekele da ba yaba kata ya labasia enakina makana makanono dola etelelelelele santai elelelelele santai lelelelelele santai ajala basela basialaba irabasata brakata ya naskala o shalibayu o shalibayuta yamanda o shaliba tu yamanda sataya ola niskalabaha.
yako, neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako na ishuke, neema yako resota, neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako, neema yako, neema yako Bwana, neema yako Bwana, yako oh, yako Bwana, oh, yako neema ya neema ya neema yako Bwana, neema yako Yesu, neema yako, neema yako Bwana, neema yako Yesu, neema yako Bwana, neema ya neema ya funua neema yako, funua neema yako, funua neema yako, funua neema yako Bwana, neema yako, funua, yeah, neema yako, yako Bwana, neema yako Bwana, Bwana funua neema, funua neema yako, neema yako Bwana, neema yako, Bwana fungua neema, fungua neema yako Yesu, neema ya, neema ya, neema ya, neema yako ya kutosha, neema yako ya kutosha, neema yako ya kutosha, neema fungua neema ya, oh ya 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 ya, oh ya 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 ya, familia yangu ikujue, familia yangu ikujue, familia yangu ikujue, fungua neema yako Bwana, neema ya
Today is a different day. Hey, kuna neema ambayo Mungu ameiachilia siku ya leo. It's not just for you. Hii neema inapenya, inaenda mpaka kwenye familia yako. Hii neema inapenya, inaenda mpaka kwenye ukoo wako. Alabasia manda brakataya. The grave cannot praise you. Death cannot sing your praise. But we the living, we praise you, Lord. We praise you, Lord. Kuzimu hakuwezi kukuazimisha. Kuzimu hakuwezi kukusifu. Wafu hawawezi kukuazimisha. Ila sisi tulio hai leo tumesogea mbele ya uso wako. Tumekuja kukuazimisha. Hata kama sina chochote, najua wewe ndo muumba wa mbingu na nchi. Fedha na dhahabu ni mali yako. Ela hazalia la lamania mana ela mani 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 makana makodas hikaskat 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 hikaskati ti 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 ti. Oh my God. The Spirit of the Lord is already here. The Spirit of the Lord is already here. Uwepo sio wa kawaida. The Spirit of the Lord is already here. Hashata, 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 shata, shata, shata. The Spirit of the Lord is already here. Mani alamasia mando.
Mwambie, what do you want to happen today? Unatamani kuona nini siku ya leo? Tell him. Makatiska labadiamanos. The grave cannot praise you. Death cannot sing your praise. Those who go down to the place of silence, they cannot hope for your promise. Lakini sisi tulio hai bado tunatumaini. Tunajua wakati wowote kuna chochote kinaweza kutokea. Our destinies, they are not sealed. Jatia mandoskelea. In Jesus' mighty name. Baba, tunasema asante kwa nafasi ambayo umetupa siku ya leo. Roho yako Mtakatifu akawe mwalimu, akatufundishe, akatusaidie. Sisi tukapungue, Roho Mtakatifu akaongezeke zaidi na zaidi. Sisi ni nani hata tustahili neema ambayo umeiachilia kwa ajili yetu? Tunakuja kwa unyenyekevu mbele ya uso wako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba nikiamini, amen. Naweza kuketi hapo ulipo. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu, mnafanya kazi njema sana. Naweza kumpigia Yesu makofi kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Namshukuru sana Mungu kwa kunipa nafasi ya kusimama madhabahuni pake. Sio kwamba nafaa, ila ni kwa neema tu. Amen. Naamini leo kuna mtu mmoja ambaye Roho Mtakatifu amemkusudia kumvusha, na huyo mtu ni wewe. Na ndani yangu nina uhakika huyu Mungu ninayemtumikia hata kuacha uondoke kama ulivyokuja. Kila changamoto ambayo umekuja nayo itaishia hapa siku ya leo. Mimi sijui hiyo changamoto imekaa kwa muda gani. Sielewi hiyo changamoto imekutesa kwa muda gani. Ila nina assurance kutoka kwa Mungu ninayemtumikia. Wakati naomba kwa ajili ya ibada siku ya leo, Roho Mtakatifu akasema kuna golden vessels, kuna vyombo vya dhahabu ambavyo anataka avivushe siku ya leo. Kuna watu nchi inawasubiria, kuna watu majiji wanawasubiria, wengine dunia inawasubiria. Kwa hiyo na uhakika leo hautaondoka kama ulivyokuja. Amen. Barikiwe sana. Msalimie jirani yako, mwambie karibu kwenye ibada ya leo. Inatakiwa uwe charming kidogo, mwambie umependeza sana. You look amazing. Inatakiwa useme huku na smile kidogo, usimtishe. Tumesema leo changamoto zote zinaishia hapa. Kwa hiyo haitakiwi uiwaze changamoto unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa uwe tayari kusikiliza kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Na somo la leo ambalo tutaenda kujifunza, kichwa kinaitwa Jua Sababu ya Vita Unayopitia. Kuna watu wengi sana wanapitia vita lakini hawajui kwa nini wanapitia vita. Kwa hiyo leo Roho Mtakatifu ataenda kutufunulia sababu ambayo inasababisha wewe upitie vita. Na hataishia hapo, ataenda pia kuondoa kila chanzo cha changamoto ambayo unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Maanake leo Roho Mtakatifu hatashughulika na matokeo, ila ataenda kwenye source ya matatizo ambayo unapitia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue kitabu cha Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 20. Mtumishi wa Mungu, naomba nisomee kitabu cha Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 20. Kama una Biblia yako hapo unaweza kufungua kitabu cha Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 20. Karibu mtumishi wa Mungu.
Tasoma kwa msaada wa Bwana. Timotheo wa pili sura ya pili ule mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, basi katika nyumba kubwa Havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo. Vingine vina heshima na vingine havina. Sasa kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anatamani kutufundisha siku ya leo. Natamani unifuatilie vizuri toka mwanzo, ili tutavoingia kwenye maombi ujue tunaombea nini. Bwana Yesu asifiwe. Ili Roho Mtakatifu atakapopita apite kwenye hilo eneo ambalo limekutesa kwa muda mrefu. Mwandishi anatumia picha ya vyombo. Anapoongelea kwa habari ya vyombo, haongelei kwa habari ya vyombo vya kawaida, vyombo vya chakula, hapana. Anaongelea kwa habari ya watu. Kama ni msomaji mzuri wa neno la Mungu, utatambua kwenye kitabu cha Yeremia wanamtambua Mungu kama mfinyanzi. Maana yake Mungu alituumba kwa mavumbi ya udongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile scenario wanachukua picha kama Mungu ni mfinyanzi na sisi ambao tumeumbwa na Mungu ni vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitu ambacho mwandishi kingine anakizungumza, anasema katika nyumba kubwa. Kwa hiyo kuna concept tatu ambazo natamani uzifahamu. Concept ya kwanza ni nyumba kubwa. Anapozungumzia kwa habari ya nyumba kubwa, anazungumza kwa habari ya familia au ukoo au nchi. Ila anapozungumza kwa habari ya vyombo, anazungumza kwa habari ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Na anapozungumza kwa habari ya mfinyanzi, anazungumza kwa habari ya Mungu ambaye ametuumba kupitia mavumbi ya ardhi na akapulizia pumzi yake tukawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ana describe, anaelezea aina nne za vyombo. Anasema katika nyumba kubwa kuna aina nne za vyombo. Aina ya kwanza ya vyombo ni vyombo vya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya pili ya vyombo ambavyo anavizungumzia ni vyombo vya fedha. Aina ya tatu ya vyombo ambavyo anazungumzia ni vyombo vya miti. Na aina ya mwisho ya vyombo ambavyo anavizungumzia ni vyombo vya udongo. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho kabisa, baada ya hili somo utajitambua wewe ni chombo cha aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna makundi manne ya vyombo. Kuna vyombo vya dhahabu, kuna vyombo vya fedha, kuna vyombo vya miti na vyombo vya udongo. Lakini kuna kitu ambacho mwandishi anakizungumza kingine. Anasema hivi vyombo vinatofautiana katika heshima. Vipo ambavyo vina heshima na vipo ambavyo havina heshima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma katika Biblia ya Kiingereza imeeleza vizuri zaidi. Neno la Mungu linasema hivi: in a large house there are articles not only of gold and silver, but also wood and clay, some for special purposes and some for common use. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umeona kwenye Biblia ya Kiingereza inaeleza deep zaidi. Inasema katika hivi vyombo vinne vipo vyombo ambavyo wenyewe matumizi yake ni ya kawaida. Lakini katika hivi vyombo kuna kundi lingine la vyombo. Hivi vyombo vimetengenezwa kwa ajili ya special purpose. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hivi vyombo vingine vina special assignment ambayo Mungu ameweka ndani yake. Muulize mwenzako, wewe ni chombo cha namna gani? Usisubirie jibu. Usije ukamuondolea mwenzako moyo wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengine anaweza kusubiria jibu, asema kama unijibu bado naendelea kuuliza. Usije ukamharibia mwenzako moyo wa ibada. Sasa tunaongelea kwa level, kuna kitu ambacho natamani tukione. Tunaongelea kwa level ya familia. Ni principle na ni kanuni ya Mungu. Huwa anaandaa vyombo vya tofauti tofauti katika familia moja. Katika ukoo mmoja anaandaa vyombo vya tofauti tofauti. Katika level ya nchi Mungu huwa anaandaa vyombo vya tofauti tofauti. Sasa kwa akili ya kawaida, kati ya hivyo vyombo ambavyo vimetajwa, wewe unadhani ni vyombo vipi ambavyo vina heshima?
Kinachoongoza kwa heshima kati ya hivyo vyombo ambavyo vimetajwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako ni chombo kipi? Mtumishi wa Mungu anasema dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe ni kanuni ya Mungu ya kiroho kabisa. Katika ukoo mmoja anawatofautisha watu. Kuna watu ambao ni vyombo vya miti, kuna watu ambao ni vyombo vya udongo, kuna watu ambao ni vyombo vya dhahabu, na kuna watu ambao ni vyombo vya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi vyombo ambavyo tunaenda kuzungumzia leo, leo hatutazungumzia vyombo vya fedha, hatutazungumzia vyombo vya miti, hatutazungumzia vyombo vya udongo, tunaenda kuzungumzia golden vessels, vyombo vya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Na kigezo kimojawapo cha kuqualify ili ujijue kama wewe ni chombo cha dhahabu au sio chombo cha dhahabu, ndani yako lazima utakuwa na special purpose. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako lazima utakuwa na kusudi ambalo umelibeba. Kwa hiyo hii ni kanuni ya kiroho. Mungu kuna watu ambao huwa anawatenga toka wanazaliwa, toka wakiwa katika matumbo ya mamao. Na hao watu anawatenga kwa ajili ya assignment maalum ambayo ameiweka kwenye maisha yao. Sasa nataka tuende kujifunza kwa nini watu wengi ambao wamebeba kusudi la Mungu wanapitia vita tofauti na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini kwamba wao ni golden vessels? Bwana Yesu asifiwe. Golden vessels. Amen. Mungu awabariki. Kwa hiyo neno la leo linakuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Uko sehemu sahihi. Kwa hiyo chombo cha dhahabu haitakiwi uogope unapopitishwa kwenye moto. Kwa sababu dhahabu ikipitishwa kwenye moto ni process ya kuwa purified. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza zaidi. Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia kundi moja ambalo ni golden vessels. Kuna watu ambao Mungu huwa anawatenga toka wakiwa katika matumbo ya mama yao. Na hao watu Mungu anaweka wakfu kwa ajili ya special assignment ambayo Mungu kaweka mbele yao. Na hao watu ambao wanabeba purpose, wapo watu makundi matatu. Kundi la kwanza ni wale watu ambao wamebeba purpose, wamebeba maono ya kimungu, lakini hawajui Mungu kaweka maono gani ndani yao. Hili ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni kundi ambalo wanajua maono ya kimungu waliobeba na wanaiendea katika njia ya kimungu na wamefanikiwa katika hiyo njia. Kundi la tatu ni kundi ambalo linabeba maono ya kimungu, lakini baada ya changamoto kujitokeza wanaiacha hiyo njia, wanaenda katika njia nyingine. Sasa sijui uko katika kundi gani. Na katika haya makundi matatu, kundi ambalo liko kwenye hatari sana ni kundi lisilojua kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi tu tukiwauliza hapa, Mungu ameweka nini ndani yako, wanaweza wakajiuliza maswali mengi, wakawa hawana uhakika juu ya kitu ambacho Mungu ameweka ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unaanza kuweka doubt, hauna uhakika nini Mungu kaweka ndani yako, manake wewe haujui maono ya Mungu ambayo ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka uhakikishe hiki ambacho nakizungumza, hao watu mara nyingi wanafanya ni multitask. Unaweza ukashangaa leo wanalima nyanya, kesho matikiti, kesho vitunguu. Akisikia nguo zinalipa anaingia kwenye nguo. Akisikia kilimo kinalipa anaingia kwenye kilimo. Akisikia mikopo inalipa anaingia kwenye mikopo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huyu mtu hajajua kusudi la Mungu ambalo ameweka ndani yake. Watu ambao wanajua kusudi la Mungu wana focus katika eneo moja ambalo Mungu ameweka ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tutaenda kujifunza kupitia case study ya mtu mmoja anaitwa Petro. Na imani wengi wenu mnamfahamu Petro. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo Petro ataenda kuwa case study yetu. Naomba tufungue kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 na 19. Kama una Biblia yako hapo ulipo, naomba tufungue kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 hadi wa 19. Karibu mtumishi wa Mungu.
Tasoma.
Mathayo 16 kuanzia mstari wa 18 hata ule mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitaishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Amen. Tutaanza kwanza kwenye mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wa 19 unasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya ni majibizano kati ya Yesu na Petro. Yesu akiwa na wanafunzi wake 12 wale ambao ni maaposto, akawauliza swali, watu wanasema mwana wa Adam ni nani? Maana kulikuwa kuna tetesi zinazoendelea, wengine wanasema ni Elia, wengine wanasema ni Yeremia, mwingine anasema ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema ni mmojawapo kati ya manabii. Akawauliza wanafunzi wake, nyinyi mnasema mwana wa Adam, anauliza mimi ni nani? Katika hao wanafunzi 12 ni mmoja tu ambaye aliweza kujibu hilo swali. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kwamba aliweza kujibu hilo swali kwa uwezo wake, Mungu alimfunulia hiyo siri ambayo imejificha. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kuelezea story kidogo ili tutapoingia kwenye huu mstari uweze kuelewa nini ambacho tunakizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi Mungu akitaka kuwatumia watu katika level ya familia au katika level ya nchi, aendi na watu wote katika ukoo, aendi na watu wote katika familia. Mara nyingi anachagua mtu mmoja ambaye atatumika kwa ajili ya kuintroduce ufalme wa Mungu kwenye huo ukoo, kwa ajili ya kuintroduce ufalme wa Mungu kwenye hiyo nchi. Ndio maana hao mitume wote walifichwa, ufahamu wao ulishindwa kufumbua hiki kitu, lakini Mungu akareveal hiki kitu kwa Petro. Maana yake Mungu alimchagua Petro kuwa kiongozi wa wale mitume 12. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kutoa hili jibu, Yesu anazungumza, anasema nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Neno la Mungu anaanza anamwambia, nami nakwambia wewe ndiwe Petro. Ukisoma vizuri kwenye Biblia, neno la Mungu, jina la Petro halikuwa jina lake ambalo lilikuwa la hapo awali. Alibadilishiwa jina. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaitwa Simon. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuitwa, kitu cha kwanza ambacho Yesu anakifanya, anaenda kumbadilisha jina, anamuita Petro. Kumbe katika ulimwengu wa roho majina yana maana kubwa. Majina yana uwezo wa kuzuia destiny ya mtu, na majina yana uwezo wa kumsaidia mtu kufika katika destiny ambayo Mungu ameikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kumbadilisha jina, lile jina spiritually lilikuwa lina maana kubwa. Katika lugha ya Kigiriki jina la Petro linatamkwa Petros, lina maana ya Petra, maana yake mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Na haizungumzii tu kwa habari ya mwamba, inazungumzia kwa habari ya mwamba au jiwe ambalo limetengwa kwa ajili ya kazi maalum. Kwa kumbe lile jina ambalo Yesu alimpa Petro ilikuwa ni kwa sababu ya assignment ambayo iko mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema kuna kitu anakizungumza, anasema wewe ndiwe Petro. Kwa hiyo tukichukua maana ya Petro, maana yake anamaanisha, anasema wewe ndiwe mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Maana yake Mungu anazungumza katika lugha ya kiroho, anasema wewe nitakwenda kufanya foundation kwa ajili ya kwenda kuanzisha kazi ya Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ndo kanuni ambayo Mungu huwa anaitumia. Kuna watu ambao Mungu amewaandaa na hao watu ni golden vessel kwa ajili ya kwenda kuanzisha nini? Ufalme wa Mungu kwenye familia wanazotokea, kwa ajili ya kwenda kuanzisha ufalme wa Mungu kwenye koo wanazotokea. Na hao watu ndo watu ambao wanakutana na vita visivyo vya kawaida. Na kuna kauli ya pili anaizungumza, anasema wala milango ya kuzimu haitalishinda. Azungumzii milango ya kuzimu kumshinda Petro, anazungumzia milango ya kuzimu kulishinda kusudi ambalo liko ndani ya Petro, ambalo ni kusudi la kusimamisha kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ana reveal kitu cha tofauti. Anasema watu wote ambao wamebeba purpose, vita yao ya kwanza itakuwa ni malango ya kuzimu, yatapambana na watu hao kuhakikisha anawaangusha. Lakini Yesu anatoa assurance, anasema sikiliza, kwa sababu nimeweka hiyo purpose ndani yako, milango ya kuzimu itajitahidi kushindana na wewe, lakini haitakushinda. Sasa natamani tuangalie anaposema milango ya kuzimu anamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Anaposema malango ya kuzimu anamaanisha vitu vitatu. Kitu cha kwanza anamaanisha ulimwengu wa wafu katika ulimwengu wa roho, mahali ambapo wafu wanaketi. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya pili anamaanisha nguvu ya mauti. Maana ya tatu anamaanisha nguvu za giza zenye uwezo wa kuzuia makusudi yaliyopo ndani ya watu. Kuna makundi matatu ya nguvu za giza. Kundi la kwanza ni nguvu za giza za anga, wameelezwa katika kitabu cha Efeso, wanaitwa wakuu wa anga. Kundi la pili ni nguvu za giza ambazo asili yake ni bahari. Na kundi la tatu ni nguvu za giza ambazo asili yake ni nchi, juu ya nchi na chini ya nchi. Sasa hapa wanatueleza kundi mojawapo ambalo ni milango ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu cha kwanza ambacho watu waliobeba kusudi la Mungu watakutana nacho ni vita ambayo inainuliwa na malango ya kuzimu. Na haya malango ya kuzimu yanaoperate kutumia roho ya mauti. Ninapozungumza roho ya mauti, sizungumzi kwa habari ya kufa kwa njia ya mwili. Tunazungumza kwa habari ya kufa kwa njia ya mwili, lakini pia na kwa habari ya namna ya kiroho. Zina uwezo wa kuua makusudi ambayo yako ndani ya watu. Kwa hiyo milango ya kuzimu ikianza kutafuta katika familia, haitaenda katika vyombo vya fedha, haitaenda katika vyombo vya miti, haitaenda katika vyombo vya udongo. Milango ya kuzimu inatafuta golden vessels. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu ambacho kinafanya hii milango ya kuzimu itafute golden vessels ni kwa sababu ya kusudi ambao lipo ndani ya hao watu. Kwa hiyo vita aliyokuwa anapitia Petro, milango ya kuzimu ilikuwa imtafuti Petro, ilikuwa inatafuta kusudi alilobeba Petro ndani yake, ambalo ni kusudi la kusimamisha kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katikati yetu kuna watu wamepitia vita kwa muda mrefu na wala uelewi kwa nini. Na unashangaa katika familia kuna watu wengine wanafanikiwa na hata wamwabudu Mungu. Wengine wanakunywa pombe, wanafanya kila aina ya dhambi, lakini kila siku unashangaa watu wanasogea. Kwa sababu gani? Kwa sababu they are not golden vessels. Milango ya kuzimu inatafuta golden vessels kwa sababu wanajua ukivuka wewe haujavuka peke yako. Wanajua ukivuka wewe ukoo mzima umevuka. Wengine wanajua ukivuka wewe mkoa mzima umevuka. Wengine wanajua ukivuka wewe nchi nzima imevuka, kwa sababu Mungu amekuandaa kwa level za nchi, Mungu amekuandaa kwa level za ukoo. Kwa hiyo wanajitahidi kuzuia wewe ili wengine wakwame nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho Mungu au Yesu anamhakikishia Petro, anamwambia kuna vita ambayo utakutana nayo, na hii vita haitakuwa nyingine, ni vita ya malango ya kuzimu. Lakini assurance iliyopo na kuhakikishia haitakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu halisemi kwamba hii milango ya kuzimu haitashindana na wewe.
Inasema hii milango ya kuzimu haitakushinda. Maana yake itashindana na wewe lakini haitakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye utanielewa tu. Utanielewa vizuri. Ukisoma mstari wa pili ule unaofuatia, anasema nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Anaongelea kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Anamwambia, sikiliza Petro, kuna kitu ambacho nakiachilia kwa ajili yako, kwa sababu wewe you are a golden vessel. Golden vessel lazima wawe na mamlaka ndani yao. Neno la Mungu linapozungumza kwa habari ya funguo, haizungumzi kwa habari ya funguo za kawaida, inazungumza kwa habari ya mamlaka. Kwa hiyo hao watu ambao ni golden vessels, Mungu huwa ana kanuni ya kuweka mamlaka ndani yao. Kitu cha kwanza ambacho anakifanya Mungu, anaweka mamlaka ndani ya hao watu, ni anakuwa ni mamlaka ya tofauti ambao anawatofautisha na watu wengine katika ukoo, anawatofautisha na watu wengine katika familia, anawatofautisha na watu wengine katika nchi. Kwa hiyo mwandishi anatumia picha ya ufalme wa mbinguni. Zamani kwenye majumba ya kifalme kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye anashika funguo za ufalme. Huyo mtu anaweza kuaccess chumba chochote katika ule ufalme. Hakuna chumba ambacho hawezi kuingia. Akiamua kuingia chumba hiki anaingia, akiamua kuingia hiki anaingia, akiamua kuingia hiki anaingia. Kwa hiyo hawa watu ambao ni golden vessels, kuna aina ya authority ambao Mungu anaweka ndani yao, aina ya authority tofauti. Na kitu cha kwanza ambacho nguvu za giza watafanya, watahakikisha wanakudhoofisha ili usijione kama mtu mwenye mamlaka. Watatengeneza hofu isiyo ya kawaida. Ndio maana wengine mnaota, ukishaamka unashangaa jasho linakutoka na unaogopa kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua wewe ni mtu wa authority. Mungu kakupa mamlaka ndani yako, na hiyo mamlaka utakavyojua kuitumia, kuna nguvu za giza ambazo hazitasimama mbele yako. Kwa hiyo wanachojaribu kufanya, wanaanza kutengeneza hofu, wanaanza kutengeneza mazingira ili uanze kujiona mtu dhaifu, ili uanze kujiona uwezi, ili uanze kujiona mnyonge. Ndio maana kuna wengine, kuna vita mnazopitia mpaka leo hadi umekata tamaa kuiombea hilo eneo. Wengine ukiota tu unafukuzwa na nyoka, ukiamka tu simu kwa mtumishi, Mungu anashangaa, anasema nimeweka mamlaka ndani yako, what are you doing? Mwingine mende, umeota mende anakukimbiza, simu kwa mtumishi, mtumishi mimi nakufa, mende, mende, nimeota mende ananikimbiza. Mungu akikuangalia anaona wewe ni mtu mwenye mamlaka, mbona hutumii mamlaka ambayo nimeweka ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza wataanza kutengeneza hofu, kuhakikisha kwamba haujioni kama mtu mwenye mamlaka. Utaanza kujiona kama mtu dhaifu, utaanza kujiona kama mtu ambaye hauwezi kufanya chochote katika maisha yako. Ujue kwamba kuna eneo lako la mamlaka ambalo tayari limeshapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine anatumia lugha ambayo ni lugha ya picha. Anasema hao watu sio tu kwamba wanapewa mamlaka, hiyo mamlaka ina uwezo, inawapa uwezo wa kufunga na kufungua. Inawapa uwezo wa kuzuia na kupitisha vitu. Maana yake hao watu ambao ni golden vessels katika ulimwengu wa roho wanatumika kama malango. Baraka zozote za kimungu haziwezi kupita katika ukoo mpaka zianzie kwa huyo mtu, kwa sababu huyo mtu ni lango. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baraka za kiuchumi ambazo haziwezi kupita kwenye ukoo mpaka zianzie kwa huyo mtu, kwa sababu huyo mtu anatumika kama lango katika ulimwengu wa roho. Ana uwezo wa kupitisha vitu vya kimungu, baraka za kimungu, lakini ana uwezo wa kuzuia vita vya nguvu za giza. Ana uwezo wa kufunga na kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi katikati yetu wameshatumia hiyo mamlaka? Na unasema kabisa this blessing ni kwa sababu mimi nilisimama nikaomba ukoo wangu umebarikiwa hiki. Ni kwa sababu nilisimama nikaomba ukoo wangu umebarikiwa kwenye ndoa. Ni kwa sababu nilisimama nikaomba ukoo wangu umebarikiwa kwenye elimu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema hivyo? Amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo our golden vessels Licha ya kupewa mamlaka, lakini ni watu ambao wanakuwa na uwezo ndani yao ya uwezo wa kupitisha baraka za kimungu, lakini pia wana uwezo wa kuzuia vita vya upande wa nguvu za giza. Kwa sababu Mungu anawatumia kama malango, Mungu anawatumia kama role models, ili watu wengine wakiwaona wanaanza kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha ya watu. Ili watu wengine wakiwaona wanaanza kutamani kumtumikia Mungu. Watu wakianza kuona nyumba uliojenga wanatamani kuanza kumtumikia Mungu. Watu wakiona kiwanja ulichonunua wanaanza kutamani kumtumikia Mungu. Watu wakiona tangibility ya vitu ambavyo vinatokea katika maisha yako wanaanza kutamani kumtumikia Mungu. Sio tu kwamba Mungu anakubariki wewe, Mungu anakubariki wewe ili kupitisha ile baraka ingie ndani ya ukoo. Ndio maana kuna wengine baada ya maombi ya leo mtakavovuka kwenye uchumi, utashangaa kuna watu kwenye familia yako wanaanza nao kuvuka kwenye uchumi. Kuna wengine baada ya leo ukivuka tu kwenye eneo la ndoa utashangaa kuna blessing kwenye eneo la ndoa inakuja kwenye ukoo wako. Kuna wengine baada ya leo ukijenga tu utashangaa ukoo wenu watu wanaanza kujenga. Kwa sababu ujue wewe ni lango, you are not a common person. You are a golden vessel. Bwana Yesu asifiwe. Natamani uanze kujitazama kama golden vessel. Sitamani ujitazame kama mtu mnyonge, mtu mdhaifu. Mungu amekuchagua na amekuwekea wakfu, ameweka mamlaka ndani yako, amekupa uwezo wa kufungua na kufunga. Lakini Mungu akiwaangalia 90% anaona kabisa bado hamjatumia hiyo mamlaka, bado hamjatumia uwezo wenu wa kufunga na kufungua. Anaona kuna baraka anataka pitishe, lakini bado wewe hujasimama vyema. Zile baraka zinaishia hewani, zinaishia katika ulimwengu wa roho, haziwi halisi katika ulimwengu wa nyama. Ndio maana unavoomba unaweza ukajua unajiombea wewe, lakini kuna vitu ambavyo vinakuwa vinatokea katika ulimwengu wa roho instant. Wengine unapoomba kuna vitu vinatokea kwa wazazi wako. Wengine unapoomba kuna vitu vinatokea kwa marafiki zako. Wengine unapoomba kuna vitu vinatokea kwa wajomba zako, kwa sababu you are a golden vessel. Haujadesigniwa kwa ajili ya peke yako. Mungu amekudesign kwa ajili ya wengine. Na vision za Mungu siku zote they are not selfish. Sio kwa ajili ya mtu mmoja, ni kwa ajili ya kuvusha wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi kulingana na hapa ambapo tumejifunza mpaka hapa wanajiona kwamba wao ni golden vessel? Bwana Yesu asifiwe. Na wangapi wakijitazama ndani yao wameona kabisa wametimiza wajibu wa Mungu wa kusimama mahali pao palipobomoka? Kwa hiyo sasa Mungu anakushangaa, mbona ka spiritual husband kanakutesa? Mbona ka spiritual wife kanakutesa? Mbona mzimu wa babu umekuwa kama pacha wako? Kila ukienda kulala anakuja kwenye ndoto, anakuambia hello, anakupa high five. Ukiona hivyo maana yake hujafanya nini? Hujasimama mahali palipobomoka. Ukienda kulala tu nyoka anakuja, anakuambia how are you? Nimerudi tena. Maana yake haujasimama kama golden vessel. Yaani golden vessel inafika level unapopita nguvu za giza zinakimbia zenyewe. Yaani unapokatisha tu nguvu za giza they cannot stand, kwa sababu tayari kuna anointing ambayo Mungu kaachilia juu yako. Na wanachokifanya nguvu za giza, wanaficha knowledge ambayo Mungu ameiachilia ndani yako ili usiweze kujitambua. Ndio maana Roho Mtakatifu leo amenituma, kuna watu ambao wataenda kujitambua. Baada ya kujitambua siku ya leo, kuna vita ambavyo vinaenda kukoma. Na hivyo vita vimekutesa kwa muda mrefu, lakini leo utapoenda kuomba utashangaa kuna vitu vitaanza kutokea instant. Kuna habari njema ambazo hujawahi pokea, utashangaa unapokea emails. Kuna habari njema hujawahi pokea, utashangaa unapokea phone calls. Wanakwambia njoo kwa ajili ya interview. Utashangaa unapokea recommendation kwa ajili ya promotion. Kwa sababu kuna mamlaka ambayo Mungu anaenda kuitibua kama volcano ndani yako. Kuna mamlaka ambayo Mungu anaenda kuitibua kama volcano ndani yako. You are not a common person, you are a golden vessel. Golden vessel haitakiwi uwe mnyonge. Golden vessel inatakiwa usimame kama shujaa. Golden vessel inatakiwa usimame mahali palipobomoka. Bwana Yesu asifiwe. Na imani nazungumza na mtu mmoja jioni ya leo. Kuna kitu ambacho Mungu anakwenda kukifanya siku ya leo. Na hiki kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya siku ya leo sio kitu ambacho common. Ni kitu ambacho hakijawahi tokea katika maisha yako. Kama umekuja kwa mazoea, kuwa na uhakika Mungu leo anaenda kukushangaza. Anaenda kusurprise. Kwa sababu hii ni season ya double portions. Bwana Yesu asifiwe.
Mbona unasema amen ndogo? Hutaki double portions? Unataka single portion? Amen. Naomba tufungue kitabu cha Matendo. Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Kama una Biblia yako, kama umefika sema amen. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Matendo sura ya 12 kuanzia ule mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne.
Kumradhi mtumishi wa Mungu. Hii story inamzungumzia Petro. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wengine wanaweza wakashindwa kuelewa, wanasema walipomkamata ni nani walipokamatwa? Namzungumzia Petro. Tunatumia case study ya Petro kama golden vessel. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mtumishi wa Mungu.
Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari wa 4. Neno la Bwana linasema, alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma sura ya 12 mstari wa 4, neno la Bwana inasema, alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Anazungumzia kwa habari ya Herode. Herode alikuwa ni mfalme ambaye alitumika na malango ya kuzimu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho malango ya kuzimu wanafanya, wana uwezo wa kutumia people of influence, watu ambao wana nguvu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wana uwezo wa kutumia people of influence, watu ambao wana nguvu katika maisha yako. Kwa hiyo wakamtumia Herode, na walipomtumia Herode, Herode akawa adui wa kanisa. Kwa hiyo neno la Mungu linasema sio kwamba Herode alikuwa anamtafuta Petro tu, alikuwa anashindana na kanisa, alikuwa anataka aliharibu kanisa, alikuwa anataka kusudi la kanisa lisogee mbele. Kama nilivyowaambia hapo awali, haya malango ya kuzimu mara nyingi anachofanya yenyewe yanashughulika na kusudi ambalo Mungu kaweka ndani yako. Kwa hiyo kitu cha kwanza walichofanya baada ya kumkamata Petro, wakaenda wakamweka gerezani. Kwa hiyo haya malango ya kuzimu yana tabia ya kutengeneza scenario ambayo inakuweka kwenye spiritual location. Na ukishawekwa katika eneo la kiroho, wanahakikisha katika hilo eneo linakuwa kama gereza. Hilo eneo wanahakikisha huwezi kutoka katika hilo eneo. Ndio maana linaitwa gereza, eneo ambalo unakuwa huna uhuru wa kufanya chochote. Kwa kitu cha kwanza ambacho wanakifanya katika ulimwengu wa roho, wanahakikisha wanakuweka kwenye spiritual location, ambayo hii spiritual location inakuwa prison. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni gereza. Wanahakikisha ukikaa katika ile gereza hakuna chochote ambacho utakifanya. Na dalili mojawapo ya kwamba umewekwa kwenye gereza, kuna aina fulani za ndoto ambazo utakuwa unaziota. Kuna wengine unaweza kuwa unaota kila siku uko shule. Uko shule umevaa kaptula umeshika na kidumu. Alafu wanahakikisha sura yako inabakia mtu mzima hivyo hivyo. Uko shule kama ni mama wanahakikisha unakuwa mama hivyo hivyo, lakini umevaa sketi ya malinda uko shuleni. Wanahakikisha unatabika katika hiyo ndoto, unaangalizia mtihani wa hesabu afu majibu yaone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa maana yake kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anakuwa anazungumza na wewe. Maana yake sio tu kwamba unaota ndoto huko shule, kuna spiritual location ambayo katika ulimwengu wa roho umewekwa. Na hiyo eneo hauwezi kutoka. Hiyo eneo inatengeneza delaying. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana aina hii ya watu ambao wanaota ndoto za namna hii, unashangaa vitu vyako kila vikifika level fulani vinakwama. Vitu vyako kila vikifika level fulani vinakwama. Vitu vyako kila vikifika level fulani vinakwama. Wengine wanaota ndoto wanasimamishwa na traffic kwenye roundabout, alafu anakurudisha anakuambia rudi ulikotoka.
Wengine wanaota wako vijijini kwao. Wewe huko Dodoma unaota huko Marangu. Bwana Yesu asifiwe. Au unaota huko Kibosho akati huko Dodoma. Maana yake spiritually umewekwa kwenye gereza la kiroho. Maana yake wewe haupo hapa, nafsi yako ipo. Maana yake chochote ambacho utafanya ukiwa Dodoma hakitafanikiwa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho nafsi yako haipo Dodoma wala haipo huru, imewekwa katika gereza. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine ambacho wanakifanya nguvu za giza, wanasema katika neno la Mungu linasema wakamweka, wakamtia mikononi mwa askari wa vikosi vinne vinne. Bwana Yesu asifiwe. Askari wanne, yaani wakamtia chini ya mikono ya askari ambao askari wanakuwa katika makundi, wanakuwa wanne wanne, vikosi vinne vya askari wanne wanne. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanachofanya, wanakuweka chini ya ulinzi, na katika hiyo chini ya ulinzi wanahakikisha kuna askari, wanahakikisha kuna spirit aina ya walinzi, wanahakikisha utoki katika hiyo location, na ikiwezekana wanapeana shift. Wanahakikisha katika hiyo spiritual location ambayo umewekwa, katika hiyo prison ambayo umewekwa, hautoki katika hiyo prison, unakaa katika eneo hilo hilo ambalo wamekuweka. Na kuna aina ya spirit ambazo zinajifunua kama walinzi, mara nyingi zinatumia picha za wanyama. Kuna watu huwa wana experience ndoto za paka, wengine wana experience ndoto za chui, wengine wana experience ndoto za simba. Unaona kwamba ni ndoto za kawaida. Manake ukiona unaota ndoto za namna hiyo, manake hizo ni spirit aina ya walinzi. Kazi yao ni kuhakikisha uvuki kwenye hilo eneo. Unakaa kwenye eneo hilo hilo kwa muda mrefu bila kutoka. Lakini ashukuriwe Mungu leo, kila spirit ambayo imekuzuia kwa muda mrefu leo inakwenda kuachia. Inakwenda kukuachia kwa jina la Yesu. Kama ni mizimu ya simba leo inakwenda kuachia. Kama ni mizimu ya chui leo inakwenda kuachia. Kama ni majoka leo hayatavumilia katika uwepo, yanakwenda kuachia katika jina la Yesu. Na kuna kitu nikasoma kikanishangaza sana. Wanasema Petro alipokuwa gerezani, kanisa liliomba kwa juhudi. Ni maombi yangu Mungu asimamishe watu watakaoomba kwa ajili yako. Pale ambapo unachoka unashindwa kuomba, Mungu asimamishe watu watakaoomba kwa ajili yako. Kuna wakati unafika huwezi tena, Mungu asimamishe watu kwa ajili yako. Kama ni watumishi, Mungu awasimamishe walikumbuke jina lako, wakuombee na wakutamkie baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kati kanisa linaomba, kuna kitu ambacho nikakiona kanishangaza sana. Ukisoma sura ya 12 mstari wa 6, neno la Bwana linasema, hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mimi nitegemea kwamba Petro akiwa katika gereza labda ataomba, nitegemea labda atapambana, lakini kuna kitu cha kushangaza. Wanasema Petro alikuwa amelala. Maana yake hii ni spirit, kuna spirit inaitwa spirit of slumber. Bwana Yesu asifiwe. Hii spirit kazi yake ni kuhakikisha unapata usingizi usio wa kawaida. Na tunapoongea kwa habari ya usingizi, tunaongelea kwa habari ya kukosa spiritual awareness. Kuna situation ambazo zinaweza zikawa zinatokea kwenye maisha yako, lakini unashindwa kupata sababu nini ambacho kinatokea. Unashindwa kuwa na ufahamu wa kiroho nini ambacho kinatokea. Unashindwa kuelewa uombe vipi. Unashindwa kuelewa ufanye nini kutoka katika hiyo situation. Manake kuna spirit ambao huwa mara nyingi nguvu za giza wanaachilia kwa watu ambao ni golden vessel. Na hii spirit inaitwa spirit of slumber. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Petro akiwa katikati ya gereza amelala usingizi. Na neno la Mungu linasema alikuwa amelala katikati ya askari wawili. Askari mmoja huku, askari mwingine huku. Petro amelala usingizi wala haombi. Amelala usingizi. Hii spirit inafanya kazi kwa akili sana. Na hii spirit mara nyingi inatumika sana kuwazuia watu hata kusoma neno la Mungu. Kuna watu ukianza kusoma neno unashangaa tu umelala, unasema ngoja nikalale nitasoma kesho. Tayari umepigwa. Hiyo ni spirit of slumber. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine katikati ya neno unashangaa umesinzia, unashindwa hata kusikiliza neno. Unasema tu au usingizi umenipitia bahati mbaya, ngoja nikanawe uso. Hiyo ni spirit ambao huwa wanaiachilia.
Wanajua utakaposikiliza neno kuna kitu ambacho kitaachiliwa ndani yako. Kama unabisha, kamuulize Eutiko. Wakati Paulo anazidi kuhubiri, Eutiko amekaa katika gorofa ya tatu. Ghafla akapitiwa na usingizi. Wanasema usingizi ukamwelemea. Usingizi ulivyomwelemea akaanguka kutoka gorofa ya tatu. Akafa. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni usingizi wa aina gani? Manake hiyo ni spiriti ambayo inaleta usingizi usio wa kawaida. Na huo usingizi unakuwa katika ulimwengu wa roho. Unaweza kaa katika ulimwengu wa mwili unatembea, katika ulimwengu wa mwili unafanya kazi, lakini katika ulimwengu wa roho kuna decision ambazo unatakiwa ufanye, unashindwa kufanya hizo decision. Kuna hatua ambazo unatakiwa kupiga, unashindwa kupiga hizo hatua. Na mara nyingi watu wana hii spirit wana tabia ya kuahirisha vitu. Anaweza akasema leo nataka nianze hiki, ghafla anaahirisha. Anaweza akasema leo nataka nifanye hiki, ghafla anaahirisha. Tena kwa wanawake, ukikutana na mwanaume mwenye spirit of slumber, una mateso. Unaweza ukawa boyfriend na girlfriend miaka 15. Aseme hata nije kwenu kupropose. Yaani yeye wala hana wazo. Amepiga usingizi wala hana wazo. Na wewe ukiangalia unaona umri unaenda, yeye wala hana wazo. Ni spirit of slumber. Usimlaumu yeye, ni spirit of slumber inafanya kazi namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii spirit inafanya kazi kwa akili sana. Inahakikisha pale ambapo unatakiwa kufanya spiritual decision, pale ambapo unataka kufanya maamuzi ambayo yanabeba maisha yako, unashindwa kufanya hayo maamuzi. Na unaweza kusoma kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 13 mstari wa 3.
Zaburi sura ya 13 ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, E Bwana Mungu wangu, uangalie uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti.
Unasikia Daudi anachokizungumza? Anasema, e Mungu wangu, uangalie, uniitikie, unitie nuru, nisije nikalala usingizi wa mauti. Anamuomba Mungu. Huyu ni mfalme, anamuomba Mungu. Anasema Mungu, naomba, kuna kitu nakiona kinataka kutokea katika maisha yangu. Nikiangalia kuna level ambayo napelekwa na hizi nguvu za giza, naenda kulala usingizi wa mauti. Manake japokuwa huyu mtu anakuwa hai, lakini katika ulimwengu wa roho hana tofauti na wafu. Amelala katika usingizi wa mauti, hakuna chochote ambacho kinatokea katika maisha yake. Naomba unisomee Zaburi ya 76 mstari wa 5.
Zaburi ya 76 ule mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, wametekwa wenye moyo thabiti, wamelala usingizi, wala hawakuiona mikono ya watu wote walio hodari.
Anasikia anachosema? Anasema wametekwa wenye moyo thabiti, wamelala usingizi. Ni usingizi upi anaozungumzia? Anazungumzia kwa habari ya spirit of slumber, usingizi wa mauti. Yaani hao watu ni watu wenye mioyo thabiti. Ukisoma katika Biblia ya Kiingereza wametumia neno boldest. Sio kwamba ni watu ambao ni bold tu, wametumia boldest, manake ni watu ambao wana ujasiri wa hali ya juu, lakini wamewekwa mateka, na walivyowekwa mateka wamelala usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitu kingine ambacho anakizungumza, anasema wala hawakuiona mikono yao watu wote walio hodari. Na ukisoma katika Biblia ya Kiingereza inasema hawa watu wamelala katika usingizi, hata mkono kunyoosha hawawezi. Manake neno la Mungu linazungumza kwa lugha ya kipicha. Manake Mungu akitaka kuachilia baraka za uchumi, anaachilia kupitia mkono wa kushoto. Neno la Mungu linasema katika mkono wa kushoto kuna heshima na utajiri, katika mkono wa kuume kuna wingi wa siku. Lakini hapa anatuambia hawa watu hata mikono yao hawakuiona. Manake hakuna chochote wanachonufaika kupitia mikono yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna spirit of slumber ambayo ina operate kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna mtu mmoja nilikuwa namuombea. Sasa wakati namuombea nikashika kidole cha pete. Alikuwa mdada. Niliposhika kidole cha pete akasema, wewe mtumishi vipi? Ombea vingine hapo usiombee. Wala sina shida napo. Na mimi nasikia kabisa Roho Mtakatifu ananiambia muombee huyu kwenye eneo la mahusiano. Anasema mtumishi, acha, acha, acha. Maana yake huyu mtu sio tu kwamba amelala usingizi, aone hata umuhimu wa kushughulika na hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Nikakutana na mdada mwingine ana miaka 40.
Nikawa namuombea, tunamshauri, nampa counseling kuhusiana na eneo la mahusiano. Akasema, mtumishi, mimi ndani yangu najisikia kula bata kama miaka 5 hivi. Afu ndo niolewe. Kwa hiyo olewe akiwa na miaka 45. Da, hii spirit of slumber ni spirit ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna rafiki yangu mwingine namfahamu, nilishaifanya naye kazi. Ana mawazo mazuri sana. Yaani ukikaa ukimsikiliza unasema kabisa huyu jamani bilionea. Ukikaa ukimsikiliza unasema mimi jamani sina kitu, ni hopeless. Huyu jamani bilionea. Lakini nenda kaangalie maisha anayoishi. Anaishi maisha kwenye chumba kimoja na hakuna chochote ambacho anakifanya kupitia maamuzi yake. Manake ni nini? Manake ni spirit ya slumber ambayo inafanya kazi kwenye maisha yake. Na hii spirit inatafuta watu ambao wamebeba ukuu ndani yao. Inasema wenye moyo thabiti. Haizungumzii kwa habari ya watu wa kawaida. Inasema watu ambao ni golden vessels. Inawatafuta, inawapa usingizi usio wa kawaida. Daudi anasema ni usingizi wa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Yaani japokuwa unaishi, unakula, lakini katika ulimwengu wa roho hauna tofauti na wafu. Ni sawa sawa umekufa. Nothing is happening to you. Wengine wanasogea, wewe bado uko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Na kingine ambacho neno la Mungu linazungumza, Petro alipokuwa gerezani, hawakuishia tu kumweka gerezani na kumwekea walinzi, lakini kuna kitu kingine ambacho wakakifanya. Wakamfunga na minyororo. Na hiyo minyororo ilikuwa imefunga mikono yake yote miwili, na askari wawili wako, mmoja kulia mmoja kushoto, wameshikilia ile minyororo. Wanahakikisha kwamba hata akimove hawezi kwenda mbali tofauti na pale distance ambao wamempangia. Kwa hiyo kuna wengine katika ulimwengu wa roho nguvu za giza zimeshikilia minyororo. Wakitaka uende huko wanakuvuta. Wakitaka uende huko wanakuvuta. Wewe unaenda tu kwa sababu ni minyororo ambao wameshikilia wao. Ndio maana kuna kipindi wanaweza wakaachia upige hatua mbili, ghafla wanakuvuta wanakurudisha. Wanakuachia usogee kidogo, ghafla wanakurudisha. Sio tu kwamba wamefunga minyororo, mikono yake haiwezi kufanya kazi, lakini kuna kitu ambacho wanakifanya. Wale walinzi wameshikilia minyororo huku na huku, wanahakikisha kwamba hakuna chochote ambacho anakifanya kupitia kazi ya mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo kila minyororo ambayo imekufunga kwa muda mrefu leo inakwenda kuvunjika. Leo inakwenda kukatika hiyo minyororo. Leo inakwenda kukatika hiyo minyororo. Na kuna kitu kingine ambacho anazungumza kwa neno la Mungu nikashangaa sana. Anasema walinzi wawili walikaa kwenye specific location, walikaa kwenye mlango kuhakikisha kwamba Petro hatoki katika ule mlango. Yaani wao wamekaa tu kwenye mlango. Kwa hiyo kuna spirit zingine kazi yake ni kukaa kwenye mlango. Na ukitaka ujue hizo spirit zimekaa kwenye mlango, pale ambapo utataka kupiga hatua ndio utajua hizo spirit zipo. Unaweza ukakaa kwenye mahusiano wala usiwe na shida. Siku utaposema nataka nifunge ndoa, utashangaa kuna vita imeibuka isiyo ya kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna spirit ambazo zimekaa kwenye location ya mlango. Na neno la Mungu linasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Na hiyo kanuni wao wanaijua. Kwa hiyo wanaenda kwenye specific location, wanakaa kwenye malango kuhakikisha hutoki katika hilo eneo, hauvuki katika huo mlango. Ndio maana kuna wengine blessings zinaachiliwa kwenye ibada, kila unapotaka kuvuka kuna spirit zinakurudisha. Kila unapotaka kuvuka kuna spirit zinakurudisha. Maana yake hii ni principle ambayo katika ulimwengu wa roho nguvu za giza zinatumia kuwazuia golden vessel. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi naelewana? Kwa hiyo Petro kuna location ambayo alimtengenezea, lakini kuna mazingira ambayo akamtengenezea kuhakikisha atoki katika hiyo sehemu. Wakahakikisha atoki katika hiyo sehemu. Lakini ukisoma sura ya 12 mstari wa 7, neno la Bwana linasema malaika wa Bwana akasimama karibu naye. Neno la Mungu alielezi huyo malaika wa Bwana aliingiaje. Linasema akasimama karibu naye. Leo malaika wa Mungu, kuna order ambayo imetoka heaven. Kuna amri ambayo imetoka heaven. Kuna malaika ambaye ameamriwa kwa ajili yako. Na huyo malaika Hataenda kwenye matokeo, ataenda kwenye source, kwenye hilo gereza ambalo wamekuweka kwa muda mrefu. Huyo malaika ataenda kwenye hilo gereza, ataenda kwenye hilo gereza. Hata kama kuna kuta zimezuia, utashangaa na penya, kwa sababu tayari kuna upako wa ukombozi, kuna upako wa ukombozi, kuna upako wa ukombozi. Na neno la Mungu linasema yule malaika alivyosimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Oh my God. Manake anapozungumzia nuru, anazungumzia kwa habari ya utukufu wa Mungu, anazungumzia kwa habari ya nguvu za Mungu, anazungumzia kwa habari ya presence of the Lord. Leo kuna uwepo wa Mungu utakuwa juu yako. Kila giza ambalo limekukava, utashangaa kuna nuru inakuja. Ujue tayari malaika amefika. Ujue tayari malaika amefika. Ujue tayari malaika amefika. Mimi sielewi upo gereza gani, lakini ninachoelewa, there is an order from heaven. Kuna order toka heaven. Kuna order toka heaven. Hata hapo ninapozungumza tayari malaika hapo kazini. Hata hapo ninapozungumza tayari malaika hapo kazini. Tayari wameshaenda kwenye kile kijiji. Tayari wameshaenda kwenye ile madhabahu ambao wamekufungia kwa muda mrefu. Malaika wa Bwana tayari amefika. Malaika wa Bwana tayari amefika. Oh my God, my God, labasia tadala rikadayamaskataya. I can feel the presence of the Lord. I can feel the presence of the Lord. I can feel the presence of the Lord. The angel of the Lord is here. The angel of the Lord is here. There is no prison that can hold you. There is no prison that can hold you. You are a golden vessel. You are a golden vessel. They cannot stop you. You are a golden vessel. They cannot stop you. You are a golden vessel. Hawezi kuzuia mahusiano yako. You are a golden vessel. Hawezi kuzuia biashara yako. You are a golden vessel. Hawezi kuzuia uchumi wako. You are a golden vessel. You are a golden vessel. Leo you must break free. The prison must leave you. Hayo magonjwa is not your portion. Hayo magonjwa is not your portion. Hayo madeni is not your portion. Kuishi maisha ya kupanga is not your portion. It's time of revival. Today is the time of revival. Today is the revival. Arabati yataya rikatititi zikataya. Malaika wa Bwana akampiga Petro ubavuni. Akampiga Petro ubavuni. Maana yake atachofanya leo Roho Mtakatifu ataanza kushughulika na hiyo spirit of slumber. Kila usingizi waliokuwekea leo, they cannot stand you because you are not a common person. You are a golden vessel. You are a golden vessel. You are a golden vessel. Azipratia kata ranto brekete kata rikatayataya. Malaika wa Bwana anamwambia Petro, anamwambia ondoka upesi, kwa sababu you are a golden vessel. Kuna kanisa linakusubiria, kuna watu makampuni wanaosubiria, kuna watu wanakusubiria uajiri, kuna promotion zinakusubiria. How can you be in a prison? No, you cannot be in a prison. You cannot be in a prison. People are waiting for you. The country is waiting for you. Nchi inakusubiria, nchi inakusubiria, familia yako inakusubiria. Leo Mungu anashuka kwa upako wa ukombozi, kwa upako wa ukombozi. Ikifika hii season, huwa ana tabia ya kujifunua kama simba wa kabila la Yuda, simba wa kabila la Yuda. Hapakuwepo na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kufungua kitabu na kuvunja muhuri zake, lakini simba wa kabila la Yuda aliyeshinda, aliyeshinda, yeye yuko tayari, yuko tayari, yuko tayari, yuko tayari. Ikifika hii season, yeye huwa anajifunua kama Bwana wa majeshi, the Lord of hosts, the Lord of hosts, the Lord of hosts. Si kwa uweza wala kwa nguvu, bali kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi. Tayari nasikia sauti ya tetemeko, tayari nasikia sauti ya tetemeko. It is not common, it is not common, it is not common. You are a golden vessel, you are a golden vessel, you are a golden vessel. You Must arise and shine. You must arise and shine. You must arise and shine. Oh my God. Oh my God. Neno la Mungu linasema minyororo ikamwanguka mikononi. Malaika wa Bwana alipoingia, minyororo ikamwanguka mikononi. Mimi sielewi hiyo minyororo imekutesa kwa muda gani. Sielewi ni minyororo ya nini. Sielewi ni minyororo ya utasa. Sielewi ni minyororo ya uzao. Sielewi ni minyororo ya umaskini. What I know today, the chains are breaking. The chains are breaking. The chains are breaking. The chains are breaking today. The chains are breaking today. As the chains are breaking, the chains are breaking. They cannot hold you. Hizo cheni haziwezi kushikilia kwa sababu you are not a common person. You are a golden vessel. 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 Oh my God, my God. Something's happening today. Rika zibratia kata. Rentekitikatayada. Rekezekata tatia tata. Rinkitita tita tata. Zoprekete. Malaika wa Bwana akamwambia Petro, anamwambia ajifunge. Ili neno ndo lile neno ambalo Mungu alitumia kwa nabii Elia. Anamwambia jifunge, manake jiandae, kuna safari ipo mbele yako. Manake jiandae, kuna safari ipo mbele yako. Hauwezi kukaa katika prison. There is a journey. There is a journey. Kwa sababu kuna mkataba wa kazi unakusubiria. Kuna increment ya mshahara inakusubiria. Kuna increment ya mshahara inakusubiria. Kuna safari za kimataifa zinakusubiria. Wale watumishi makanisa yanakusubiria. Oshitia tia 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 ta rikatepaka tikiti rakazetia kata sotokata. Neno la Mungu linasema malaika wa Bwana akamwambia Petro, jifunge. Manake kuna upako wa spidi unakuja juu yako. Safari hii ukishatoka gerezani, hautaenda kama konokono, hautaenda kama kinyonga, kwa sababu kuna upako wa spidi. Inatakiwa uanze kujiandaa. Inatakiwa uanze kujiandaa. Kama una gari, anza kutafuta leseni, kwa sababu very soon you are going to drive the car of your dream. Very soon you are going to drive the car of your dream. Kama una kiwanja, nenda katafute kiwanja, kwa sababu very soon unaenda kujenga nyumba ndoto yako. Kwa wale wadada ambao bado hujaolewa, nenda katafute wedding dress, kwa sababu very soon, very soon you are going to get married. Asikitikitikiti, rikizikitikitikiti, ratekitikatakata, rikizititatata, rekekitatata. Oh, shita raba, oh, shitia raba, satakata. The power of the Lord is here. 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 Anasema leo najifunua kama simba wa kabila la Yuda. Leo najifunua kama simba wa kabila la Yuda. Leo najifunua kama Bwana wa majeshi. Malaika wa Bwana anamwambia Petro, vaa viatu. Manake siwezi kutoa gerezani mpaka ni restore vitu vyako vilivyopotea. Leo Mungu, kuna watu wanakwenda kuwarudishia vya kwenu vilivyoibiwa, vya kwenu vilivyoibiwa. Sio utatoka tu gerezani, lakini kuna restoration. Wale mliopoteza muda, Mungu anaenda kurudisha ile miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na tunutu. Oh my God, mazila la dibad rika dibadi kitita rekezikati tititata ekatatita tata ezekatata tata ikatalia watakata rantakata rakazekate rakazikata rikazitata etetita tata rakatatata egetegetegete rabashata rabashata gadubradia zoprotoko ratakata rakatakata. Oh my God. Neno la Bwana inasema Petro akajivika nguo, malaika wa Bwana akamwambia nifuate. Wewe kazi yako ni kumfuata. Wewe kazi yako ni kumfuata. Keep on moving. You are going somewhere. Keep on moving. Run. If you cannot run, walk. If you cannot walk, go. You are going somewhere. You cannot end up in a prison. You are going somewhere. You are going somewhere. You cannot end up In a prison, you are going somewhere. Oh, sariabasa, oh, sariabasa kata, rikata, brakatia kata, rakazatati tatata, oh, shititititi, rikizititititi, oh, shatatata, ratakata, rakatakata, rikatatatata, rikashata, oh, shapatata. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, Petro akamfuata malaika, wakapita lindo la kwanza, wakapita lindo la pili. Mungu akitoa oda, hakuna chochote kinachoweza kuzuia. The mountains, they cannot stop you. Family walls, they cannot stop you. Family limitation, they cannot stop you. The spirit of stagnation cannot stop you. The delaying spirit cannot stop you. The serpentine spirit, they cannot stop you. Oh, ancestral spirit, they cannot stop you. Naona kuta zinaanguka, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka. You are a golden vessel. Open your eyes and see who you are. You are not a common person. Don't underestimate yourself. You are not a common person. Usichukulie poa. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Bwana amekupaka mafuta. You are special. You are golden vessel. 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 Baada ya leo pasipoti zinakwenda kugongwa visa. Baada ya leo watu wanakwenda kupokea uzao. Baada ya leo kuna magonjwa yanaondoka. Baada ya leo kuna mizimu inakimbia. Baada ya leo kuna watu watapigiwa simu na wakuu. Kuna watu watapigiwa simu na wakuu. Watakutafuta, watakutafuta, watakutafuta. Because you are golden vessel. A golden vessel cannot be hidden. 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 Wewe ni nuru ya ulimwengu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Wewe sasa na mji uliojengwa juu ya mlima. You are a golden vessel. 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 Naona njia zinafunguka. Naona njia zinafunguka. Eyo shetitata, rikititatata, ezekitatatata, izikititatata, rikitata, rikitaitata, rikitaitata keta, rikitaitata keta, ritata, ritata, ezetitatata, hosatiata. Neno la Mungu linasema Petro akafika katika mlango wa chuma, mlango ukawafungukia mwenyewe, mlango ukawafungukia. This time kuna sehemu ukikanyaga tu milango inakwenda kufunguka, kwa sababu you are not a common person. Kuna watu mtaingia kwenye interview, mlango utakufungukia. Kuna watu mtaenda embassy, milango itakufungukia. Kuna watu kwenye ofisi zenu, milango itakufungukia. Kuna watu kwenye kampuni zenu, milango inakufungukia yenyewe, kwa sababu kuna jiji linakusubiria, kuna nchi inakusubiria, kuna nchi inakusubiria, jiji inakusubiria, Dodoma inakusubiria, Dodoma inakusubiria. You are a golden vessel. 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 Saribadi, zaribadi, ezebadi, dadida, didata, ratakataya, rikataya, rikataya. Utakanyaga London, utakanyaga Asia, utakanyaga USA, utakanyaga kila nchi, kwa sababu you are a golden vessel. You are a golden vessel. You are not local. You are a golden vessel. Wewe ni international. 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 Mataifa yanakusubiria. Mataifa yanakusubiria. Mataifa yanakusubiria. Mataifa yanakusubiria. You are a golden vessel. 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 Hakuna mlango utakaofunga kwa ajili yako, kwa sababu you are not a common person. You are a golden vessel. Hosari yaralaba santai. Riba salila lalakantai. Rikishitiki tikiti. Rata brikita katakata. Rato soto brakati.
Rapasata. Hoshatata. I don't know what kind of prison you are in today. I don't know what kind of prison you are in today. But the prison is shaking right now. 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 Naona tayari kuna watu wameshaanza kufunguliwa. Kuna watu wameshaanza kufunguliwa. Oh my God, my God, my God, my God, my Father. Nasikia sauti ya tetemeko. Maana yake hii hali sio ya kawaida. Hii hali sio ya kawaida. Ni ule uwepo wa Mungu uliokuwepo siku Yesu anafufuliwa. Ndio upo mahali hapa. Neno la Mungu linasema pakawa na tetemeko la nchi. Ndio hapa uwepo huo upo. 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 Ndio hapa huo uwepo upo. Pale Hezekia alipokuwa anatabiria mifupa mikavu, kukawa kuna tetemeko la nchi. Ndio huo uwepo upo mahali hapa. Ndio huo uwepo upo mahali hapa. Ndio huo uwepo upo mahali hapa. Hasa tititikata rititikiti rikizitikatakata rintititi bantayata ritakatakata. Move now, you must cross. Move now, you must cross. Move now, you must cross. The ocean cannot stop you. The ocean cannot stop you. Kuna upako wa kupasua bahari. Kuna upako wa kupasua bahari. Milima inayayuka kama nta. Milima inayayuka kama nta. Rinti, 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 titi, rinti, rinti, titi, titi, ese tita, tata, ta, riti, titi, tata, tata, ta, riki, kaka, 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 ese tita, tata, tata, rita, tata, tata, rita, tata, tata. Yes, something is happening. Maadui zako wanakuwa kama nta mbele ya moto ulao. Wanakuwa kama nta mbele ya moto ulao. Something great is happening here. Nimeona kama watu wamevikwa crown za dhahabu. I know this is not common. Crown ya dhahabu ni sign of prosperity. Is a sign of prosperity. Sata katikiti rinta batuka tayana rita batukete. Golden crown is a sign of prosperity. Manake kuna watu sio wa kawaida katikati yetu. Kuna magiant ambao Mungu anakwenda kuwa raise. Kuna magiant ambao Mungu anakwenda kuwa raise kwa ajili ya kuleta heshima ndani ya kanisa, kwa ajili ya kuleta heshima ndani ya kanisa, kwa ajili ya kuleta heshima ndani ya kanisa, kwa ajili ya kuleta heshima ndani ya kanisa. Where are they? Where are they? Where are they, my Lord? Where are they, my Lord? Where are they, my Lord? The golden vessels. Praise him, naomba tupande juu. Something will happen today. You have never experienced. You have never experienced this kind of anointing because the Lord is here. Ashanata pakataya. Rikintinkata breketea. Rotozoto prakita kanuskata. Rupuzidi badakataya ba. Rupuzataya ma. Shoto brekete. Simama hapo ulipo. This is a prophetic song.
There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus.
Shatatatatatatata. Shatatatatatatata. Riketetatatatatata. Shatatatatatatata.
There is power in the name of Jesus.
Riketa.
There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, to break every chain, to break every chain, to break every chain, to break every chain. There is power, there is power in the name of Jesus. There is power in the name, in the name. There is power, there is power
Sema asante Bwana Yesu. Sema asante Bwana Yesu. Sema kwa sauti. Asante Bwana Yesu. Nashukuru kwa nafasi ambao umenipa siku ya leo. Nimejitambua kupitia neno lako ya kwamba mimi ni golden vessel. Ni golden vessel. Nina kusudi nililobeba ndani yangu. Nina kusudi la kuvusha wengine, lakini kuna nguvu za giza ambazo zinanizuia, ambazo zimeniweka kwenye gereza, ambazo zimenifunga kwa minyororo, ambazo zimenifunga kwa minyororo, ambazo zimeachilia juu yangu roho ya usingizi. Lakini leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila gereza la kichawi, la kichawi leo hii liniachie, liniachie. Kila gereza la mizimu leo hii liniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila minyororo iliyonifunga leo hii na iniachie kwa jina la Yesu. Kila kusudi nililobeba ndani yangu, kila potential niliyobeba ndani yangu leo hii iachiliwe kwa jina la Yesu. Kila waliponiweka, kama ni kwenye makaburi, kama ni kwenye makaburi, leo hii nitolewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama ni kwenye mito, leo hii nitolewe. Kama ni kwenye madhabahu za juu ya miti, leo hii nitolewe. Kama ni madhabahu za kwenye milima, leo hii nitolewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile mamlaka iliyopo ndani yangu leo hii iachiliwe. Ule uwezo uliopo ndani yangu leo hii uachiliwe kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza zenye uhalali katika maisha yangu leo hii ninalipa madai yao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila hukumu nilizotamkiwa ninalipa kwa damu ya Yesu. Kila viapo walivyonitamkia ninafuta kwa damu ya Yesu. Kila mipaka ya familia iliyonizuia leo hii ifutike kwa jina la Yesu. Kila malango yangu yaliyozuiwa katika ulimwengu wa roho leo hii yafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninazungumza na vizazi, asili ya upande wa baba, asili ya upande wa mama, kuanzia kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne, kizazi cha tano, kizazi cha sita, kizazi cha saba, kizazi cha nane, kizazi cha tisa, kizazi cha 10. Kila kilichoshikiliwa leo hii kiachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye uchumi kiachiliwe, kwenye ndoa kiachiliwe, kwenye afya kiachiliwe, kwenye elimu kiachiliwe, kwenye kazi kiachiliwe, kwenye kipawa kiachiliwe, kwenye kampuni yangu kiachiliwe kwa jina la Yesu. Nakupa dakika 5 za kuomba. Mwambie Mungu gereza gani ambalo unatamani kutoka. Haya ni maombi ya vita, sio maombi ya kawaida, ni maombi ya vita. Wakati tunaomba kuna uwepo utawafunika watu. Kuna watu wataanza kutolewa kwenye magereza.
Tamka, tamka, tamka. Patuskata pakata. Pray. Pray. You are not praying. Pray. Pray. This is battlefield. Pray. Huu ni uwanja wa vita. Pray. Hawezi kuachia mpaka uombe. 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 Wako hapo wale vinara wa familia, wako hapo wale golden vessels, bado siona wakiomba. Wale golden vessels, bado siona wakiomba. Wale golden vessels, siona bado wakiomba. Wale golden vessels, siona bado wakiomba. Rikite bradiakata, rente bretikiti, azakata yata, repopapa, kitapakata, retepekete, rentapakata, ratozoto brekete. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la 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 Yesu, leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magereza naachia, magereza naachia, magereza naachia. Yes, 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 yes. Magereza naachia, magereza naachia, magereza naachia, magereza naachia. Praying. Bado dakika mbili, bado dakika mbili. Peleka damu ya Yesu kwa nao magereza. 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 Yes, yes, yes. Naona minyororo inaanza kukatika. Naona minyororo inaanza kukatika. Naona minyororo inaanza kukatika. The chains are breaking. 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 Yes, minyororo inakatika. Minyororo inakatika. Yes, naona kuta za familia zinaanguka. Kuta za familia zinaanguka. Kuta za familia zinaanguka. Walls are falling. Walls are falling. Walls are falling. Family walls are falling. Family walls are falling. Yes, naona kazi za watu zinaachiwa. Naona kazi za watu zinaachiwa. Kazi za watu zinaachiwa. Kazi za watu zinaachiwa. Biashara za watu zinaachiwa. Ndoa za watu zinaachiwa. Mahusiano ya watu yanaachiwa. Vipawa vinaachiwa. Yes, haki ya kumiliki ardhi inaachiliwa. Ora patia pakata. Rita bakata kata. Saizi ni zamu ya Roho Mtakatifu. Nyanyua mikono yako juu hapo ulipo. Something will happen. Wewe nyanyua mikono yako hapo ulipo. Kuna upako wa kufungua watu tayari unapita. Naomba ushers tuwe makini. Kwa sababu kuna watu tayari Mungu ameshaanza kufanya operation. Ameanza kufanya operation. Wengine wanasikia mikono inatikisika. Wengine wanasikia miguu inatikisika. Wengine wanaona kama kizunguzungu. Tayari kuna operation inafanyika katika ulimwengu wa roho. Tayari kuna operation inafanyika katika ulimwengu wa roho. Tayari kuna operation inafanyika katika ulimwengu wa roho. Tayari kuna operation. Sielewi kwa nini, ila nasikia Roho Mtakatifu anasema nianze na kundi la kwanza. Hawa ni watu ambao Mungu amewadesign kwa ajili ya nchi, kwa level ya nchi, sio watu wa kawaida. Na hawa watu sio wengi, ni wachache. They are golden vessel, national level. Hawa watu ni golden vessel katika national level. Mungu amewaandaa kwa ajili ya level ya taifa. Mungu amewaandaa kwa ajili ya level ya taifa. Tayari Roho Mtakatifu anapita. Na waita wale golden vessel ambao wameandaliwa kuwa viongozi wa taifa, ambao wameandaliwa kuwa viongozi kwa hili taifa, wale ambao wameandaliwa kuwa kingdom financer, wale ambao wameandaliwa kuwa kingdom financer, wale ambao wameandaliwa kuwa viongozi wa taasisi za kimataifa, wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya biashara za kimataifa, wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya biashara za kimataifa, wale ambao ni viongozi kwenye taasisi za kimataifa. Huu upako unakuja juu yako. Nimeona kama wingu la moto linashuka. Maana yake you cannot handle. Hauwezi kuvumilia. Naomba watu wasaidiwe. Naomba watu wasaidiwe. Nimeona kama wingu la moto linashuka juu ya watu. Nimeona kama wingu la moto linashuka juu ya watu. Namwona mtu mmoja yuko mbele, alafu kuna kundi la watu linamfuata nyuma yake. Mungu amekudesign kwa ajili ya kuajiri wengine. Wewe sio kwa ajili ya kuajiriwa. Na hivi ninavyoongea kuna moto unakuja juu yako. Mungu amekudesign kwa ajili ya kuajiri wengine. Wewe ni investor mkubwa katika nchi.
Hautakiwi kuajiriwa. Na hivi ninavyoongea kuna uwepo wa Mungu unakuja juu yako. Kuna uwepo wa Mungu unakuja juu yako. Roho Mtakatifu anapita. Roho Mtakatifu anapita. Roho Mtakatifu anapita. Roho Mtakatifu anapita. Kuna mtu mmoja ni golden vessel, lakini kuna barua imezuiliwa kazini. Kuna barua unatakiwa kupokea, lakini imezuiliwa kazini. You are a golden vessel. Nazungumza na watu ambao ni exceptional, ambao Mungu amewaandaa kwa ajili ya nchi. Amewaandaa kwa ajili ya kuleta heshima katika ufalme wake. Lakini ukijiangalia huna chochote, hata akiba kuweka huwezi, hata kujenga mpaka leo umeshindwa, hata kununua kiwanja umeshindwa. Sio mpango wa Mungu. Malango ya kuzimu yamekuzuia. Na waita golden vessel. Na waita golden vessel. Na waita golden vessel. Roho Mtakatifu pita. Roho Mtakatifu pita. Na mruhusu Roho Mtakatifu apite kama moto lao. Roho Mtakatifu apite kama moto lao. Asaidiwe huyu. Moto wa Roho Mtakatifu pite kama moto lao. Moto wa Roho Mtakatifu pite. Yes, anapita Roho Mtakatifu. Anapita kama moto lao. Anapita kama moto lao. Anapita kama moto lao. Yes, ndio anapita. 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 Fire, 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 fire. Golden vessels popote walipo, moto unapita, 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 moto la, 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 moto unapita. Kuna watu watatu wamefungwa kamba za mauti kwenye miguu yao. Kuna watu watatu wamefungwa kamba za mauti kwenye miguu yao. Kuna mmoja eneo la mahusiano umeshindwa kabisa kusogea. Kila unapoingia kwenye mahusiano unaishia disappointment. Kuna mwingine wa pili, Mungu ameweka neema kubwa ya uchumi ndani yako na unapenda sana kutoa kwa ajili ya kanisa, lakini kuna kipindi unashindwa. Na hivi ninavyoongea utaona viganja vinawasha, wengine mikono inacheza. Yes, ndo hao wanaozungumza. Ndo. Rapa kete kete, rapa kete kete. Ndo, Holy Ghost fire, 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 Holy Ghost fire. Kuna hili kundi lingine, wako watu wawili. Hao watu destiny zao sio ndani ya hii nchi. Wapo watu wawili destiny zao sio ndani ya hii nchi, lakini malango ya kuzimu yamekuzuia. Hata sasa ninavyoongea itakiwa uwe nje ya nchi, ilitakiwa tayari uwe umeshapewa visa, lakini wamekuzuia, lakini wamekuzuia. Wale ambao destiny zao zipo nje ya nchi, wale ambao destiny zao zipo nje ya nchi, wale ambao ni international, international. Hivi ninavyoongea moto unapita wa Roho Mtakatifu. Hivi ninavyoongea moto wa Roho Mtakatifu unapita. Wale ambao ni international, wale ambao ni international, wale ambao ni international, wale ambao ni international, wale ambao Mungu amewaandaa kwa ajili ya mataifa, wale ambao ni international, wako wapi wafanyabiashara wa kimataifa? Wako wapi wafanyabiashara wa kimataifa? Wako wapi wafanyabiashara wa kimataifa? Popote walipo, popote walipo, wale wafanyabiashara wa kimataifa ambao wamezuiliwa na malango ya kuzimu, popote walipo, popote walipo, popote walipo, popote walipo, moto unapita, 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 moto la, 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 kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu anasema kuna watu ambao ni wanawake wanatakiwa kuolewa. Mali itakiwa imeshaletwa, lakini mpaka sasa bado, na sio mpango wa Mungu. Na hivi ninavyozungumza hao watu Utaona kidole chako cha pete kinapata shida. Kuna watu ambao ndani ya mwaka huu inatakiwa watolewe mahali, lakini malango ya kuzimu yamezuia. Moto uende kwenye vidole vya pete. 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 Wale ambao wanatakiwa kuolewa, wale ambao wanatakiwa kuolewa, wale ambao wanatakiwa kuolewa ndani ya mwaka huu, moto uende kwenye vidole vya pete. Sema asante Bwana Yesu, nashukuru kwa nafasi ambayo umenipa siku ya leo. Nakuja mbele za uso wako, kila malango yangu, kila malango yangu, kila malango yangu yaliyofungwa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, leo hii yafunguliwe. Kila malango yangu yanayotakiwa kupitisha baraka zangu leo hii yafunguliwe, yafunguliwe kwa jina la Yesu. Nakupa dakika 5 ya kupeleka damu kwenye malango. Kuna malango ambayo yanatakiwa kufunguliwa, lakini adui ameyafunga kwa hila. Malango ya kuzimu yameyafunga kwa hila. Omba.
Yes, peleka moto kwenye malango.
Omba.
Peleka moto kwenye malango. Je, ni malango ya uchumi? Je, ni malango ya uchumi? Peleka moto, peleka moto. Haya malango lazima yakachiliwe. Haya malango leo lazima yakachiliwe. Haya malango lazima yakachiliwe. Haya malango ya uchumi. Haya malango ya uchumi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haya malango, haya malango. Haya malango, haya malango. Haya malango ya ndoa. Haya malango ya ndoa. Kwa jina la Yesu. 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 Yes, ni malango, ni malango. Lazima achiliwe. Lazima achiliwe. Haya malango, haya malango. Haya malango, haya malango. Haya malango. Haya malango ya uchumi. Haya malango ya uchumi. Haya malango ya uchumi.
Kwa jina la Yesu.
Haya malango ya uchumi.
Open doors.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Open doors.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Open doors.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Open doors. Open doors.
Yes, haya malango, haya malango, haya malango, haya malango, haya malango ya biashara, haya malango ya biashara, hawa waliozuia, hawa waliozuia, je, hiyo mizimu, kimbiza mizimu, fukuza mizimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Leo lazima kuachie, leo lazima kuachie, leo lazima kuachie, leo lazima kuachie. Yes, yes, ni moto. Huo moto unapita, huo moto unapita. Yes, ndio moto unapita kwenye malango. Haya malango ya uchumi, haya malango ya uchumi.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yes, wale wanaitwa kwenye eneo la biashara, lakini iko mizimu ya nyoka, iko mizimu ya nyoka, zipo roho za nyoka, yule roho ya nyoka, hiyo roho ya nyoka, hiyo roho ya nyoka, kwa jina la Yesu. Yes, huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita kwenye mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, ishike moto, ishike moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, naita mikono, naita mikono, naita mikono, naita mikono, hiyo mikono inashikiliwa, hiyo mikono inashikiliwa, hiyo mikono inashikiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, hiyo mikono imebeba utajiri na heshima, lakini zipo nguvu za giza zimeshikilia mikono. Leo lazima ukatoke, leo lazima ukatoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, tunaita mikono hiyo, mikono inabeba utajiri, hiyo mikono inabeba utajiri, hiyo mikono inabeba utajiri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, chochote cha kichawi, chochote cha kichawi kilichofunga baraka zako, you are a golden vessel. You are a golden vessel. Wewe ni chombo cha thamani, wewe ni chombo cha thamani, ndani yako uko ukuu, lakini uchawi, walifanya uchawi kufunga baraka zako. Yes, kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi. Yes, roho za kichawi, huo moto unapita, huo moto unapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema asante Bwana Yesu. Kila nguvu ya giza iliyoniachia leo, hakuna namna ambayo itarudi ndani yangu. Chochote ambacho kimefanyika siku ya leo kikawe permanent katika maisha yangu.